Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, tukaendelea na murajaa wa Aqidatul Awam ya alfaslu alawwal katika rakmu ubeiti wa rakmu 11. Arsala anbiya dhawi fatwana bisidqi watablighi wal amana. Arsala anbiya, Allah ametumiliza mitume watukufu wa daraja, dhawi fatwana, wenye wekevu. Wekevu ni akili ambayo yaweka vitu, yaelewa tangu akiwa ni mdogo mtoto. Bisidqi, kwa ukweli, watablighi, na kufikisha walilotakiwa kulifikisha na Allah, wal amana, na uaminifu. Haya mambo manne ni wajibu kwa mitume: fatwana, asidq, tabligh wal amana. Wajaizun, na lenye kuwa jaiz, lenye kufaa, fi haqihim, katika haki ya mitume, min aradhi, kutokana na yenye kuzukia, bighairi naqsin, pasi na upungufu, ka khafifi lmaradhi, kama maradhi hafifu. Manake yafaa kwa mitume kutokewa na mambo ambayo humtokea binadamu pasi na yale mambo kuwatia katika upungufu ama illa. Ka khafifi lmaradhi, kama maradhi hafifu. Mitume wanaugua, lakini hawaugui mpaka kupitiliza. Yale mengine yanayoelezwa katika viswa yana ghulu. Ghulu ni kuzidisha ile maelezo ya kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya kazi, mtume anakula, anahangaika katika maisha, lakini bila ya kupitiliza mipaka ambayo yawatia katika aibu. Ismatuhum, kuhifadhika mitume, kasairi malaika, kama baki ya malaika, wajibatun, ni wajibu. Kuhifadhika mitume kama baki ya malaika, wajibatun, ni wajibu. Bimaana malaika wamehifadhika na makosa. Je, mitume nao ni vipi? Pia wao wamehifadhika, tena ni wajibu mitume kuwa na isma. Wafadhalu malaika, na wamewazidi malaika. Wafadhalu malaika, na wamewazidi malaika. Walmustahilu, na lenye kuwa muhali, lisomkinika. Dhiddu kulli wajibin, ni kinyume cha kila wajibu. Fahfadh li 50 bihukmin wajibin, basi hifadhi kwa 50 kwa hukmu zenye kupasa, ama kwa hukmu yenye kupasa. Tafsilu 25 lazim, kupambanua ama kuwapambanua 25 ni lazima. Kula mukallafin fahaqiq waghtanim, kila mwenye kukalifishwa na sheria alofika miaka 15 alobaleghe, huyu ndio mukallaf, mwenye kukalifishwa na sheria. Manake ni lazima. Mukallaf ni mtu hana khiari, ni lazima afanye alotakiwa kufanya, ni lazima aache alotakiwa kuacha. Huyu ni mukallaf. Fahaqiq, basi hakikisha, waghtanim, na patiliza. Ufanyaje? Kuhifadhi. Hum, wao mitume 25 waliotajwa katika Qur'anul Karim: Adamun, Idrisu, Nuhun, Hudu ma Salih wa Ibrahimu kullun muttaba. Nao ni Nabii Adam, Idrisu, Nabii Idris, Nuhun, Nabii Nuh, Hudu, Nabii Hud, ma Salih, pamoja na Nabii Salih. Kullun, wote, kila mmoja, muttaba, ameandama, amefuata. Lutun muttaba, amefuata ama ameandama.
Maanake baada ya huyu Ibrahim, Lutun. Na Nabii Adam ameitwa Nabii Adam kwa sababu ya yeye ameumbwa na uso wa ardhi, yani ngozi ya ardhi, min adim, na ameishi miaka, wanazuoni wa tarehe wasema 1000, wengine wasema miaka 960. Idris, Nabii Idris, Nabii Idris ibnu Akhnukh, babake aitwa Akhnukh. Huyu ameishi, wanazuoni wasema miaka 865. Pana kauli ameishi miaka 365, wengine wasema ameishi miaka 300. Na amepata Nabii Idris kuishi na Nabii Adam miaka 308, na yeye ndio wa kwanza aloandika na kalamu, na aliteremshiwa sahifa 30. Nuhun, Nabii Nuh ibnu Lamak, babake aitwa Lamak au Lamk. Huyu ameishi takriban miaka 1050 au zaidi. Nuhun. Hud ibnu Abdullah ama Abdullah ni katika mitume wa Kiarabu ama Waarabu. Umri wake wanazuoni wa tarikhi wasema miaka 150, kuna kauli miaka 464, kuna kauli ya miaka 760 ameishi Nabii Hud. Hud maa Saleh, pamoja na Saleh ibnu Ubaid, Saleh ibnu Ubaid wa Ibrahim na Nabii Ibrahim ibnu Tarih ameishi miaka 175 na pana kauli ameishi miaka 200. Kullun, wote, kila mmoja manake atakana ahifadhi mukallaf muttaba, mwenye kuandama. Lutun, Nabii Lut, wa Ismailu, Nabii Ismail, Ishaqu, Nabii Ishaq, kadhaa Yaqubu, ya ule ule namna hiyo hiyo vile vile Yaqubu, Nabii Yaqub, Yusufu, Nabii Yusuf, wa Ayubu ihtadha, na Nabii Ayub amefuata Shuaibu, Nabii Shuaib. Lutun, Nabii Lut, babake aitwa Lut ibn Haran. Huyu alikuwa ni muasiri wa Nabii Ibrahim, aliishi zama moja na Nabii Ibrahim, na katika Taurati yaelezwa ameishi miaka 175. Wa Ismailu, na Nabii Ismail ibn Ibrahim, wanazuoni wa tarikhi wasema ameishi miaka 137. Mamake ni Hajar Misri, na alizaliwa Sham, Palestina huko, na akakulia hapo, kisha wakaguria Maka. Lut, Nabii nani? Ismail. Ishaqu, Nabii Ishaq ibnu Ibrahim ameishi miaka 180. Kadhaa Yaqubu vile vile ya ule ule Yaqubu, Nabii Yaqub ambaye jina lake linaitwa Israil, Israil lengine Ibnu Ishaq, mwana wa Ishaq, ameishi Nabii Yaqub miaka 147 na pana kauli ameishi miaka 150, na alikufa Misri Nabii Yaqub, na akamuhusia mtoto wake Nabii Yusuf akifa amchukue akamzike na babake na babu yake kule Sham, Falastina. Na akachukuliwa kutoka Masri akapelekwa Falastina na Nabii Yusuf baada ya kufa Nabii Yaqub. Yusufu, Nabii Yusuf ibnu Yaqub ameishi miaka 120 na pana kauli ameishi miaka 110. Wa Ayubu, na Nabii Ayub, huyu ameishi Ayub ibn Maus ama Ayub ibn Zarah, Ayub ibn Maus ama Ayub ibn Zarah, pana kauli mbili. Ameishi miaka 93 na mtihani ulompata wa ugonjwa, aliishi na ugonjwa ama mtihani miaka 18. Ule mtihani wake ulimpata miaka 18. Ina maana nje ya miaka 18 aliishi akiwa yuko sawa sawa. Ihtadha Shuaibu, ameandama, amefuatia Nabii Shuaib, Harunu wa Musa wal Yasa, na Nabii Harun, Musa na Yasa, Dhulkifli, Nabii Dhulkifli, Dawudu, Suleimanu na Nabii Daud na Nabii Suleiman. Ittaba Ilyasu, ameandama, amefuata Nabii Ilyas. Shuaibu, Nabii Shuaib, huyu pana ikhtilafu ya babake, wengine wasema Shuaib ibn Mikil na pana wengine wasema Shuaib ibn Saifun. Ameishi miaka 242 Shuaib. Harunu, Nabii Harun. Nabii Harun babake ni Imran. Ameishi miaka 123 na alikufa Turi Sina kabla ya kufa ndugu yake Nabii Musa alayhi salam. Na Harun wa Musa, Nabii Musa Waliyasa, Nabii Musa ibnu Imran, babake ni Imran, ameishi miaka 120 na miaka yake imegawanyika Nabii Musa mara tatu. Miaka 20 aliishi na pale Masri. Miaka 20 ya kwanza aliishi kabla ya kuondoka Misri, miaka 120. Miaka 40 ya kwanza aliishi kabla ya kuondoka Misri kufanya fujo lile la kufukuzwa la kuua mmoja katika Makipti. Kisha akaenda Madian akaishi tena miaka 40 baada ya kukimbia. Akarudi tena Misri akaishi na Banu Israila na zile habari za tena na Firauni na manyoka na kufukuzwa miaka tena 40. Kwa hivyo kwa jumla ameishi miaka 120 Nabii Musa, iliyogawanyika sehemu tatu. Waliyasa na Yasa, Yasa ibnu Adi, na pana kauli yaitwa Yasa bi ibnu Akhtuba. Dhulkifli, Dhulkifli jina lake yaitwa Bishr. Dhulkifli yaitwa Bishr kwa jina lingine, ama Hizqil. Hizqil ameishi miaka 75 na pana kauli miaka 95. Daud ibn Isha, Daud ibn Isha ameishi miaka 100 Nabii Daud. Suleimanu, Nabii Suleiman ibn Daud ameishi miaka 52 na alianza kutawali uongozi wa kuhukumu tangu akiwa na miaka 12 takriban, na akatawali kama kiongozi miaka 40. Ittaba Ilyas, amefuata Nabii Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa wa Taha. Khatimun da ghaya, wacha upotovu, wacha upotevu. Da ghaya, wacha upotevu. Ilyas, Nabii Ilyas ibnu Yasin, Ilyas ibnu Yasin yeye ni katika kizazi cha Harun ndugu yake Nabii Musa. Yunus ibn Matta, babake aitwa Matta. Yunus ibn Matta yuanasabishwa na Matta. Matta si babake Nabii Yunus.
Matta wanazuoni wa tarehe wasema ni jina la mamake Nabii Yunus. Kwa hivyo mitume wawili wamepata bahati ya kunasibishwa na mama yao, Nabii Isa ibn Maryam na Yunus ibn Matta. Kwa hivyo Matta si babake, ni mamake. Ametangaa hivyo kwa baadhi ya wanazuoni wanavyoeleza wa tarehe. Zakaria, Nabii Zakaria Ibn Barkhiya ameishi miaka 150. Yahya, Nabii Yahya ibn Zakaria ameishi kati ya miaka 30 mpaka 32 na alikufa shahidi. Alichangaa kwa kuwatendea zema na kuwapenda wazazi wake na kuwa mchaji Mungu na wara. Isa, Nabii Isa ibn Maryam, huyu aliishi kabla ya kupandishwa mbinguni miaka 33, na akhiru zaman yeye atashuka kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ataketi miaka mingapi akishuka? Kauli ziko mbili. Kauli rajih ataketi miaka 40 kabla ya kufa, na pana kauli ataketi miaka 7. Wa Twaha na Mtume Muhammad, Twaha ni Mtume Muhammad, yeye ameishi miaka 63 na babake ni Muhammad ibn Abdullah. Khatimun, huyu ni mkhitimishaji wa mitume. Da ghaya wata upotevu ama upotovu. Alayhimu salatu wassalam, ziwe juu yao rehma na amani. Wa alihim, na ziwe pia rehma na amani juu ya ali zao. Madamatil ayamu, mwida yamedumu masiku. Madamatil ayamu, mwida yamedumu masiku. Kadri siku zapatikana, Allah awape rehma na amani. Wal malaku alladhi, na malaika ambao bila abin wa hawana baba ama ni bila ya baba wala mama. La akla la shurba wala nauma lahum, hapana jinsi ya kula wala jinsi ya kunwa wala nauma lahum, wala hapana jinsi ya kulala kwa wao. Manake hawali, hawanywi, hawalali, wao wanafanya ibada tangu waumbwe. Tafsilu ashrin minhum, kupambanua 10 miongoni mwa hao malaika. Jibrilu ni malaika Jibril, Mikalu na Mikail, Israfilu, Israfil, Azrailu, Azrail, na wote wana majukumu yao. Aminul wahyi Jibril na Israfili wa nafkhi sur, Azrail kutoa roho, Munkar Nakiru, hawa ni maarufu wa masuala ya makaburini, wa raqibun na raqib, wa kadha atidu, na vile vile malaika atid. Hawa waandika mema na maovu ya binadamu. Malikun, pia Malik huyu, wa Ridwanun na Ridwan ihtadha, amefuata. Hawa wote wana majukumu yao. Arbaatun min kutubin, zinne kutokana na zuo, yani vitabu viloteremshwa. Tafsilwa, upambanufu wake hivyo vitabu vinne. Tauratu Musa, Taurati ni kitabu cha Nabii Musa, na Taurati imegawanyika mara tano, ambayo pana maudhui ya aina tano ambao zajulikana asfaru Musa al-khamsa, tashmulu at-takwin, al-khuruj, al-lawin, al-adad wat-tathniya. Zabur, na pana maudhui mbalimbali katika Taurati. Pana Zabur, Tauratu Musa bilhuda, kwa uongofu, tanziluha, kuteremshwa ama ni kuteremshwa hiyo Taurati imeteremshwa kwa uongofu. Zaburu Dauda, Zaburi ni kitabu cha Nabii Daud, na Zabur Ni kitabu kimeundika kutokana na sura 150 na hakina sheria ndani yake, bali ni mawaidha na hikma na dua na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mawaidha, hikma, ku athanau ala Allah wa dua wa tamjid, ndio ziko katika Zabur. Wa Injilu na ala Isa, na Injil ni kitabu kimeteremshwa juu ya Nabii Isa. Wa Furqanun, na upambanufu ambao ni Qur'anul Karim. Ala khairil mala, ni juu ama imeteremshwa juu ya mbora wa wayazi. Wayazi ni watu wale muhimu ambao wako karibu na mtu mkubwa, ambao kila almala wayazi, mtu alojaa, watu ambao ni wenye uwezo, basi yeye ndio bora wao ambao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa suhuful khalili, na magombo ya bui. Bui ni yule rafiki wa dhati, nayo ni sifa ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Walkalimi, na magombo ya mneni ambaye ni sifa ya Nabii Musa alayhi salam. Fiha, katika hayo magombo, kalamul hakamil alimi, pana maneno ya mwingi wa hikma, alalimi, mwingi wa ujuzi. Yani katika suhuf 10, katika suhuf za Nabii Ibrahim na Nabii Musa, ndani yake pana maneno ya hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu ma ata bihi rasulu, na kila alilokuja nalo mtume, fahaquhu taslimu wal qabulu, basi haki yake ni kulisalimisha na kulikubali. Imanuna biyaumi akhirin wajab, imani yetu, kuamini kwetu kwa siku ya mwisho, wajab, imepaswa, ni lazima tuamini siku ya mwisho. Wa kulli ma kana bihi min alajab, na kila ambalo litakuwa kwa siku ya mwisho ama katika siku ya mwisho kutokana na maajabu ama la maajabu. Imanu na biyaumi akhirin wajab, imani yetu, kuamini kwetu kwa siku ya mwisho ni imepaswa, ni wajib. Wa kulli ma kana bihi min alajab, na kila litakalokuwa kwenye siku ya mwisho la maajabu pia twafaa tuliamini. Insha Allah, mpaka hapa, ikiwa patakuwa na taksiri zozote tutaelezana katika sehemu ya comment. Na alkamalu lillah. Sherehe ya hizi utarudi katika Majma'ul Ahbab, katika daura ya kwanza utapata sherehe na tafsiri za masala ya kila bait. Sisi tumepita tafsiran hapa. Allah atujalie tuwe na ilmu yenye manufaa, tuwe na uwezo zaidi ya hunu kwa irada yake insha Allah. Allah awape kila la kheri walimu wetu na wazazi wetu na waliotangulia katika Darul Haqi, Allah awarehemu na sote atupe matlaba yetu. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.